Habari mfuatiliaji channel yetu ya Kanyankole TV. Leo nikukumbusha kwamba kama unahitaji kupata video za style za mapenzi pamoja na video za maandalizi wakati wa kushiriki tendo la ndoa, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kuna namba 0713 72 87. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia video za ushauri pamoja na video za style za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Leo nimeweza kusogezea mikao inayosugua kisimi cha mkeo ili afike kileleni kwa urahisi zaidi. Kuna mikao au kuna staili ambazo unatakiwa kuzitumia ili uweze kusugua kisimi cha mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu hizo staili ili uweze kuzitumia wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ili mkeo aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi na ikaweza kumfanya akapagawa zaidi kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata wakati anapokuwa au wakati anapofika kileleni. Mkao wa kwanza unaitwa jipakulie mwenyewe. Jipakulie mwenyewe ni ile staili ambayo mwanamke anakalia uume alafu anakuwa anazungusha kiuno. Hii ni staili mojawapo ambayo inaweza kusugua kisimi kwa urahisi zaidi. Kwa jinsi ambavyo mwanamke atakuwa amekalia uume, itakuwa inafanya wewe pia upate nafasi ya kuweza kupapasa au kusugua kisimi kwa mikono. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuitumia hii staili ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi na kwa utamu zaidi ambao atakuwa anaupata wakati unapokuwa unampapasa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba hii ni staili muhimu sana ya kuweza kuitumia. Lakini pia kama unahitaji kuifahamu zaidi jinsi wanavyofanya kwa video, basi utaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwamba unahitaji staili ya jipakulia mwenyewe kwa namba hiyo ambayo ipo chini, na mwisho wa siku utaweza kuipata hiyo staili ili uweze kufahamu jinsi gani ya kuweza kufanya ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi kwa staili ya jipakulie mwenyewe. Na pia staili nyingine mbuzi kagoma. Mbuzi kagoma pia ni staili mojawapo ambayo ni rahisi zaidi kusugua kisimi cha mwanamke na mwanamke akaweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi au kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna haja ya kuweza kutumia hii staili ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi au kwa haraka zaidi. Hii ni staili mwanamke ambaye anakuwa amepiga magoti huku akiwa amebetua kiuno chake kwa juu. Hali hiyo wewe mwanamume ndio unakuwa unaona uke mwanamke. Kwa hiyo unaweza kuingiza uume, lakini unapokuwa unaingiza uume utapitisha mkono wako ili uweze kusugua kisimi cha mwanamke na itakupelekea mwanamke kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo ni muhimu sana kuitumia ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi na kuweza kupata raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki naye katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana kuitumia ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi au kwa haraka zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Na pia staili nyingine ambayo ni nzuri zaidi ni inaitwa kijiko style. Kijiko style ni staili mojawapo ambayo ni rahisi zaidi kusugua kisimi cha mwanamke na ikapelekea mwanamke kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi au kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo ni muhimu sana kuitumia ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Na hii ni staili ambayo mwanamke anakuwa amelala chali alafu miguu yake unaweka begani. Kwa hiyo jinsi unapokuwa unaingiza uume itapelekea kuweza kusugua kisimi cha mwanamke kwa urahisi zaidi na itafanya mwanamke kuweza kufika kileleni kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo ni muhimu sana kuitumia ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi au kwa haraka zaidi. Kutokana na hivyo basi itamfanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi wakati anapokuwa anafika kileleni. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo ni muhimu sana kuweza kuitumia ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa jinsi ambavyo itakuwepo kuna msuguano wa aina yoyote ile wakati mnapokuwa unashiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Na pia style nyingine inaitwa uma style. Uma style pia ni style mojawapo ambayo ni nzuri sana kwa sababu ni style ambayo mwanamke anakuwa amelala kifudifudi alafu miguu yake unaibetua kwa juu. Kwa hiyo itakuwa inapelekea kuweza kusugua kisimi cha mwanamke ili mwanamke aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo ni muhimu sana kuitumia ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi au kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuitumia hii staili ili mwanamke aweze kupata raha zaidi, na kutokana na hivyo basi itafanya mwanamke kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi, na mbinu ni mbinu mojawapo ambayo itamfanya mwanamke kukojoa kwa haraka zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Lakini kama unahitaji kupata hiyo au kuitazama hiyo staili Basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp ili uweze kuipata hiyo staili, na itapelekea mwanamke aweze kufurahia zaidi wakati unapokuwa unashiriki naye katika swala la kufanya tendo la ndoa. Na pia jambo lingine au style nyingine inaitwa ubavu ubavu style. Ubavu ubavu style nafikiri kila mmoja anaifahamu hiyo style, lakini ni style mojawapo ambayo ni nzuri sana kuweza kuitumia kwa sababu mwanamke na mwanaume wakati mnapokuwa mmelala kiubavu, ni style ambayo ni rahisi zaidi kusugua kisimi cha mwanamke kwa haraka zaidi. Kwa hiyo itapelekea mwanamke kuwahi kufika kileleni na pia itafanya mwanamke kuweza kukojoa kwa haraka zaidi kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unasugua kisimi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni style mojawapo ambayo ni muhimu sana au ni mkao mojawapo ambao ni muhimu sana. Na kama unahitaji kufahamu au kutazama kwa video, basi utaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba hiyo hapo chini ambayo unaiona au 0713 72 87 36. Utaweza kujipatia hizo video na pamoja na ushauri zaidi wa tendo la ndoa ili uwe mjuzi zaidi wakati wa kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba kuna umuhimu au kuna haja ya kuweza kufahamu jinsi gani ya kuweza kufanya ili muweze kufanya tendo la ndoa na kufanya nyote kwa pamoja muweze kufurahia zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama au kusikiliza katika channel hii ya Kanyankole TV, basi ni vyema zaidi kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata video mbalimbali zinazotoka za mahusiano katika channel hii ya Kanyankole TV. Tupo kwa ajili yako kuweza kukuhabarisha mambo mbalimbali wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Asante.